Karibu shemu.
Asante sana. Habari za hapa?
Salama, habari ya kazi?
Ah, nashukuru Mungu naendelea nayo vizuri. Ndugu yangu nimemkuta?
Hayupo, toka atoke hajarudi.
Ah. Sawa, sasa shemu, mimi leo nimekuja hapa kwa ajili yako tu.
Kwa ajili yangu? Mbona unanitisha?
Ah, hamna jambo zito sana. Ni mambo tu madogo madogo ambayo yanazungumzika. Unajua sababu kubwa ambayo imenileta hapa ni ile swala linaloendelea kati yako wewe na huyu mtoto.
Namba una
Jamaa mimi hapatikaniki. Yeye nimpigie mwanangu Kangambe hapo nimwambie achole. Oya sasa sema nini? Huyu jamaa nimempigia simu hapo mwenyewe hata apokei. Sema nini? Sasa mwenyewe anatakiwa uchole mwanangu. Baridi. Poa poa.
Unajua yawezekana mimi ndio ikawa ni mtu pekee ambaye naelewa historia yenu kati yako wewe na mume wako kuliko mtu mwingine yoyote kutoka hapa. Ule msemo ambao uchungu wa mwana ujuae mzazi, nadhani inawezekana ukawa na maana kubwa sana ndani ya moyo wako.
Shemeji, kwa alichonifanyia rafiki yako na hiki kinachoendelea wala haitoshi kuwa kama malipo upande wake.
Ni kweli, lakini dunia itakuwa mbaya sana hapo tutakuwa tunaishi kwa visasi kiasi hiko. Cha msingi tunachokiona mimi hapo ni kwamba uruhusu moyo wako ukubali kwamba hili limeshatokea na halibadiliki. Maisha mengine yaendelee ili mradi uweze kujijengea amani. Unajua ikitokea ukaribia muda wa kulisamehe na kuliacha lipite na kuamini kwamba limeshatokea na halibadiliki, huo ndo utakuwa mwanzo wa kujijengea mazingira mazuri zaidi na kuishi kwa amani katika ndoa yako.
Sawa shemu, nimekuelewa.
Unajua shemeji yangu, labda tu nikwambie kitu kimoja. Mungu pia huwa anakuwa na kusudi lake kwenye kila hatua ambayo mwanadamu anakuwa anaipitia. Tunakuwa, inafikia hatua tunaweza tukazeeka kama Mungu atakavyopanga. Inawezekana ikafikia siku wewe ukahitaji msaada. Huyu ambaye leo hii anakuwa hana nafasi kwenye moyo wako, inawezekana akawa ndo mtu pekee ambaye anaweza kukusaidia katika safari ya maisha yako. Kwa hiyo kumdharau na kumnyanyasa inawezekana akaja kuwa ni chanzo cha majuto huko mbele, lakini kwa nini tufikie huko? Hivi ni mara ngapi watu wanazaa watoto na kuwatelekeza, lakini kuna wengine wanachukua wanawalea na mwishoni wanakuja kuwasaidia. Unajua kuzaa tu peke yake haitoshi kufanya wewe kuwa mzazi bora. Leo hii tunaona huko watu wanasaidiwa na watoto ambao pengine hawajui hata majina yao ya ukoo, hawajui hata wamezaliwa wapi. Kwa hiyo hebu mtunze huyu mtoto, mlee katika mikono yako. Sisemi kama atakuja kukusaidia, lakini hatuwezi kujua pengine Mungu ana mpango gani dhidi yako kwenye hili. Hebu onyesha wema wako, mpende, mlee katika mazingira mazuri. Tunaamini yajayo yatakuwa mema sana kwa upande wetu, mimi, wewe pamoja na familia kiujumla. Ila usifanye kile ambacho unakifanya. Kiukweli wewe umeumia, lakini usilipize kisasi kwa huyu mtoto, hata kama kweli kuna makosa yamejitokeza, lakini makosa hayo yanahusu nyinyi watu wazima, mtoto hahusiki na chochote. Kwa hiyo unapomlipizia yeye kama mtoto ni mbaya kwa kweli. Mimi sipendi hali jitokeze, na shemeji yangu wewe nakujua haukuwa hivyo tokea zamani, lakini hili limekuumiza sana mpaka kufikia huko. Kwa hiyo mimi naomba niombe msamaha kwa niaba ya rafiki yangu, msamehe sana kwenye hili.
Sawa shemu, nimekuelewa.
Kama umeelewa nashukuru, na naamini kuanzia sasa ndio itakuwa mwanzo wa kujenga furaha mpya kwenye moyo wako. Napenda muishi kwa amani. Nyinyi ni ndugu zangu, najua napoona nyinyi mnaishi katika maisha kama haya, mimi pia wanakosa furaha, na ndio maana leo hii baada ya kumaliza shughuli zangu mapema nikaona nisilale, nitoke nije hapa ili tuweze kuzungumzia hili swala. Kwa hiyo mimi nashukuru shemeji yangu kama umenielewa kwenye hili.
Sawa shemu, mimi nitashukuru sana kama itakuwa hivyo.
Ah, basi sawa, mimi ngoja nitoke hapa nikuache, niwahi kwa mizunguko yangu mingine. Haya, asante.
Waniaje blaza? Kama kawa. Sema nini? Tuonane sasa tuongee ule mpango sasa.
Ah, baadaye.
Eh.
Basi kwa maeneo gani?
Basi fresh hapo. Poa poa.
Dada.
Be.
Au tukodi pikipiki twende na pikipiki?
Wewe unajifanya una hela. Funga mlango bwana tuondoke. Pikipiki una hela gani wewe?
Sio na hela, naangalia na mwenyewe mgonjwa unasemaje? Twende.
Twende bwana.
Mimi nakusikia mgonjwa mwenyewe unasemaje hali yako?
Kama shemeji yangu wote nikusikilize.
Huyo mwenyewe simpaki. Mtoto wote mtoto.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila naomba mkewe asijue, iwe siri. Si unajua mimi na mke wako ni marafiki.
Kwanza nikutoe hofu, upo sehemu salama. Na nakuhitaji sana kwa sababu uwepo wako utakuwa faraja kwangu na huyu mwanangu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Kwa mama mtu? Nenda nitoke hapo.
Unaenda wapi tena?
Kuna sehemu nataka niende, kwa nataka nikuachie hapo, zingatie hapo, angalie.
Basi usichelewe, unajua mimi naenda saluni.
Sasa hivi hapa sichelewi.
Kwa machungwa haya shilingi ngapi?
Halo? Shemu, habari?
Shemu, niambie.
Mimi niko poa. Ulisema unakaa kijiji gani vile?
Magombera.
Ah, mimi nipo kuna kijiji hicho hicho. Saizi uko wapi?
Kwa maana nataka nipitie mpaka hospitali.
Nani tena anaumwa?
Mimi mwenyewe najisikia vibaya.
Aisee, pole. Basi pitia, mimi nipo hapa Tabasamu Pub hapa, pitia twende wote hospitali nikupeleke.
Haya.
Utanikuta baba? Ah, sawa. Haya shemeji.
Mdogo wangu. Kuna sehemu moja hivi napitia, naomba unisindikize.
Sawa, twende.
Haya.
Karibu. Jamani mtoto. Karibu mume wangu. Karibu kiti mume wangu. Karibu. Kaa.
Wewe vipi wewe? Mbona simuelewi leo kabadilika ghafla sana? Kuna jambo kalipanga kulifanya huyu. Akabadilika ghafla.
Mume wangu maji ya kuoga, nenda ukaoge tuje tule.
Mwenze tena maji ya kuoga?
Eh, hapo bafuni.
Mashaka bafuni tayari?
Eh. Oh.
Sawa. Ngoja nikaoge. Alafu nitakuja kula hicho chakula.
Haya.
Haya maji kweli salama haya? Ugomvi na mke wangu kila siku. Mwanangu mimi ampendi. Alafu narudi tu sasa hivi anipea kwa shango alafu ananiambia kuna maji ya kuoga. Hapa kutakuwa na kitu hapa. Ah. Kutakuwa ni maji tu.
Vipi, mbona hujaoga?
Nimefika kule naona maji kama mwagika kule.
Yamwagika? Basi ngoja nikakutekee mengine.
Ah, ndugu yangu pumzika au usijali, nenda kuchota mwenyewe.
Aya.
Wewe pumzika tu hapo.
Aya.
Mcheki mshikaji. Eh, oya Mr. Bize.
Inakuwaje ndugu yangu?
Fresh kama kawaida.
Kama kawa bwana, habari ya mihangaiko?
Safi, mishughuli nasemaje ndugu yangu?
Mungu anabariki, inaendelea vizuri.
Ah, ndugu yangu, kuna jambo bwana nataka nikuelekeze ndugu yangu.
Ndio.
Unajua leo nimefika nyumbani, nimeshangaza kidogo na hali aliyokuwa nayo mke wangu pale nyumbani.
Wapi tena?
Nafika tu na mtoto pale. Kanipokea kwa shangwe sana. Ni kitu ambacho kimenishangaza wakati muda huo huo nimetoka kutoka pale nyumbani, tumegombana na yule mwanamke. Lakini nimefika ghafla tu nakuta yani ana shangwe, mara alete mtoto, mara maji nimekuchotea kule, mara chakula kule tayari. Yani nimepata na wasiwasi, yani hapa nilipo amani sina kabisa ndugu yangu.
Ah, sasa mimi leo nilipita hapo na kwa bahati nzuri nimemkuta. Nikaongea naye kuhusiana na ile swala ambalo nilikwambia kwamba mimi nitaongea naye. Na kwa bahati nzuri nashukuru aliniitikia vizuri kama amekuelewa. Sasa yawezekana kama ambacho unakikuta hapo nyumbani ni kwa kuwa nishaongea naye na kweli amenielewa, ameamua kweli kukusamehe.
Ah. Ina maana leo ulikuja nyumbani na ukaongea naye mke wangu kabisa akakuelewa?
Niliongea naye tena, nimeongea naye muda mrefu sana ndugu yangu, nimeongea naye vitu vingi na yeye kiukweli ametoa dukuduku lake, amesema kila kitu ambacho kipo kwenye moyo wake, na kwa maelezo na kwa jinsi ambavyo nilikuwa namuona pale, kweli amenielewa. Ila sasa sijajua kama je, ni kweli anakimaanisha kwa kitu atakifanya kama kweli ilivyo au atakuja kubadilika huko mbele, lakini kwa kunielewa katika hatua za mwanzoni amenielewa ndugu yangu. Kwa hiyo cha kufanya hapo, wewe usimuonyeshe hali nyingine mbaya, hebu ishi naye vizuri kwanza, ili umwangalie kwamba je, atabadilika au ataendelea kubaki hivyo hivyo. Kama atabaki hivyo hivyo, basi mimi pia nitashukuru, maana inaonekana kazi niliyoifanya itakuwa imezaa matunda.
Ndugu yangu, hiyo sio kawaida. Ila acha kwanza nisikize kwa ushauri wako au nitajua tutafanyaje, nitamwangalia huko mbele itakavyokuwa.
Haina shida ndugu yangu, inawezekana Mungu ndo ametia neema zake hapo, mambo yashabadilika tena.
Nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru sana.
Basi poa ndugu yangu, haina shida, tuko pamoja.
Basi pa tuendelee kuwasiliana kwa wakati mwingine tena.
Oya blaza, mbona kimya hadi saa hizi?
Njiani anaingia hapo, ndio hapo tabasamu.
Eh.
Kwa hiyo anaingia kwa muda sio mrefu.
Hivi mnataka nini?
Pasta basi blaza, mimi nakusikilizia hapo.
Au mnajua nini? Kwanza siambiliki, stabiliki, na vitu vingi.
Poa.
Hey, hivi mnajua napitia msoto mpaka nafika hapa, kutoka Mbagala mpaka Ilala kwenda kusaka chapa. Bora mvunge mana mjui nilipotoka, yani mnachonga kama mnabonga la bado mnasota, watoto kimboka kama mashao. Ah, kwanza nina pesa, nyumba, madinga makali, magari makali, na bado sijali, na saka salari nipati kupali na mademu wakali.
Kinikuta niko swara msishangae, Nikole swara msishangae, nkinikuta nikole swara msishangae, Nikole swara msishangae, wara msishangae, msishangae, wara msishangae, msishangae, wara msishangae, msishangae, wara msishangae, msishangae.
Shem, karibuni sana.
Asante.
Clara, mambo? Nimefurahi kukuona. Karibu shemeji. Mnatumia kinywaji gani?
Soda shemeji.
Shem, ulisema unasumbuliwa na nini vile?
Ah, shemeji yangu homa yani.
Okay, homa gani au ndo unaenda kupima?
Tumbo nahisi linaniuma hivi. Tunataka nikapime.
Pole, au ni badilisha hali ya hewa?
Ah, shemeji yangu mazingira yetu unajua tena vijijini huku.
Chomoze hadi lizame, furaha sina nafosi nimkonyeze, anitizame aniite hata jina. Yani bora ngezaliwa samaki ngelilia baharini, chozi singeonekana kuliko kumbwa binadamu nalia ardhini. Inaniuma sana ule ushupavu na ujasiri wote hakuna, nimeshindwa uvumilivu namweleza yeyote, nimekuwa mpungufu, minalala popote, nimeshindwa stamilivu, minalewa chochote. Kama mapenzi ninayo, ila thamani yangu nahisi hujaijua.